Nyumba uliokuwa unaitaka, nyumba hiyo hapo hiyo. Humo kuna vyumba hivi viwili na wapangaji mtakuwa mkoa wawili, wewe na huyo mdada wa Kipemba anaitwa nani?
Mwamtumu.
Mwamtumu eh. Mdada wa Kipemba mzuri, kisu hatari.
Mwamtumu.
Eh.
Sasa na hilo le kisu ndo linakuaje sasa kwa mfano?
Mwelewe.
Wazuri. Vitu vyenu nyinyi.
Eh,
Sawa, ongweno onkemo ngweno oyo wape noro.
Anakaa humu humu ndani, sasa anakaa wapi?
Wape ongweno oyo onkemo.
Anakaa humu humu ndani. Unaniambiaje wapi wakati mtu uko humu humu ndani?
Sawa, sasa twende basi ukaangalie na machumba huko basi ama.
Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Hapo unatakiwa utoe hela kwanza. Unatakiwa utoe hela.
Chumba kipo.
Chumba kipo. Tukienda kukiona maana yake una saini, tunakukutanisha na mwenye nyumba, tunamaliza shughuli.
Sasa Sasa mimi natoaje mahela wakati nani ile chumba sijaliona sasa?
Ngosha, mimi ni malaika wa Mungu, sina dhambi, sina kitu chochote.
Eh.
Hiyo nyumba kodi yake sio 50,000, kodi yake ni 10,000 tu. Wanakuingiza chaka wenzako. Kila mpangaji hapo anayopanga wanamchonganisha, kesho hayupo. Hata huyo mwanamke kisu alikwambia hayupo. Tunawajua mtaani wenzako, kila siku watu wanaondoka hapa, wanachonganisha.
Sawa, nakuelewa manone, nakuelewa. Sasa ngoja.
Nani?
Bahari.
Sawa.
Nasikia ngosha.
Ngoja wewe ngosha kineshi.
Nisikize. Nisikize bro. Mimi bwana binafsi najitoa kwenye ile swala. Niache kidogo.